Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.
Nafikiri umeona mitandao ya kijamii na majukwaa mbalimbali yameelezea jambo hili. Tunalizungumziaje swala la marais 10 bora duniani waliotoa hotuba zao kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa?
Ni kweli kabisa. Tumeona jarida maarufu sana la nchini Marekani ambalo linajulikana kwa jina la Foreign Policy ni jarida la muda mrefu.
Yeah, limeanzishwa mwaka 70 jarida hili.
Yes, kwa zaidi ya miaka 50 likichapisha habari mbalimbali za kidunia. Limetoa orodha ya marais 10 ambao walitoa hotuba nzuri zaidi kwenye ule mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
Na sio tu hotuba nzuri zaidi, hotuba zinazolenga kuwa viongozi hawa wanaweza kuiongoza dunia, wanaongea na dunia na muda wote wanaitazama dunia kama sehemu salama ya maisha. Kwa hiyo hotuba zile 10 bora maana yake zinaweza kutumika kutengeneza mipango endelevu ya dunia hii.
Naam. Ni kweli kabisa. Na miongoni mwa marais bora ama hotuba bora ambazo zilitolewa katika mkutano huo, mojawapo ni ya rais wetu wa hapa nchini Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, the Iron Lady, mama wa vitendo kama ambavyo wengi wanamuita, ni mmoja wa marais, tena ni rais pekee mwanamke ambaye ameingia katika orodha ya marais 10 duniani waliotoa hotuba bora za kihistoria katika mkutano ule wa Baraza la Umoja wa Mataifa.
Mama Samia Suluhu Hassan. Ndiyo. Tukisema ni marais pekee, ni rais pekee kweli, kwa sababu yuko mkuu wa nchi mwingine ambaye ni waziri mkuu wa nchi fulani naye ameingia kwenye orodha hii, lakini amefunga ile top 10, lakini ni waziri mkuu.
Lakini yule amekuwa ni wa mwisho, amefunga ile top 10. Right.
Kwa upande wa marais ni rais pekee mwanamke aliyeingia kwenye orodha.
Labda kwa haraka haraka naweza nikakupitisha hapa katika orodha hiyo ya marais.
Ndiyo.
Wa kwanza kabisa ni Joe Biden, wa pili ni Jair Bolsonaro, wa tatu Xi Jinping, wa nne Abdel Fattah al-Sisi, wa tano Ibrahim Raisi, wa sita Narendra Modi, wa saba ni Samia Suluhu. Kumradhi, pale mwanzo nilisema alikuwa wa sita.
Wa saba Rais Samia Suluhu Hassan.
Rais Samia alikuwa wa saba. Wa nane ni Boris Johnson, wa tisa Antonio Guterres.
Utaona katika listi hii amemzidi mpaka waziri mkuu wa Uingereza, lakini pia amemzidi mpaka katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwenye listi hii.
Ni kweli.
Simwangalie Rais Samia kama rais mwanamke kama wengi wanavyomwangalia. Mimi namwangalia Rais Samia kama rais mwenye uwezo mkubwa na maono ambayo hayakuwahi kufikiwa kwa siku za hivi karibuni. Hususan tulikuwa hapa nyuma kidogo na rais ambaye kwa anaitazama Afrika, anaitazama Tanzania, lakini sasa tunaye rais ambaye anaitazama dunia na anaitazama Tanzania, ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan, mama anayeongoza dunia.
Naam. Na kwa orodha hiyo aliyemaliza wa mwisho alikuwa ni Mia Amor Mottley. Huyu ni waziri mkuu ambaye alikuwa wa mwisho. Kwa hiyo kwa maana ya marais wa nchi ni rais wa Tanzania peke yake, Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ameingia katika orodha hii.
Ndio.
Lakini tukimwangalia Rais Samia Suluhu Hassan katika marais wa Afrika ambao wameshiriki mkutano huu, mwanamke ni yeye peke yake.
Orodha hii.
Kwa hiyo tunalo jambo kubwa sana la kujivunia Watanzania, wana Afrika Mashariki na Waafrika kwa ujumla.
Sawa sawa. Hili labda tuambie Watanzania na dunia kwamba jambo hili la kuwa na rais bora kwenye hotuba hizi za marais wa dunia linaleta nini kwa dunia yetu, lakini lina faida gani kwa Tanzania?
Cha kwanza, dunia inajifunza, inajua kwamba Tanzania ni nchi ambayo ina watu ambao ni makini sana.
Ndio.
Kitu cha kwanza.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Lakini kitu cha pili, inaitangaza nchi yetu.
Ndio.
Kila mtu anajaribu kufuatilia, huyu amekuwa wa saba, tena ni mwanamke, anatoka nchi gani? Kwa hiyo inamfanya mtu yeyote duniani aanze kutafuta, kujifunza na kujua Tanzania ni nchi ya namna gani, ikoje, mpaka watu wake wanaanza kuwa mashuhuri na wana uwezo mkubwa.
Wana uwezo mkubwa kiasi hiki.
Kwa hiyo inaitangaza nchi yetu duniani.
Nchi yetu duniani inaithibitishia dunia kwamba Tanzania ni salama, Tanzania ina demokrasia, Tanzania ni nchi inayojali usawa wa kijinsia, lakini pia Tanzania ina mipango ambayo inatekelezeka, kwa sababu jarida hili haliangalii tu nini mtu amesema, linakwenda mbali zaidi, linachimba kutazama, je, alichosema kina ukweli gani na uhusiano gani na kila alichokiadresi. Kwa msingi huo nafikiri Watanzania tunapaswa kutembea vifua mbele.
Kwanza ni taifa ambalo lina demokrasia ya hali ya juu sana. Kwa orodha hii maanake inawezekana ikawa ni taifa la saba kwa demokrasia duniani.
Sahihi.
Lakini pia ni taifa ambalo lina mipango inayotekelezeka na inaweza kutumika na dunia. Na huu ni utamaduni wetu wa Tanzania. Ukitazama hapo nyuma kidogo tulikuwa na mipango mbalimbali iliyotumika kuwezesha nchi za Afrika na hasa hususan ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati na kusini mwa jangwa la Sahara.
Watu wengi wanaweza wakawa wanazungumza, watu wengi wanaweza wakawa wanaongea, watu wengi wanaweza wakawa wanatoa hotuba katika maeneo mbalimbali. Kinachoangaliwa ni kitu gani kilichoko ndani ya hotuba ile, kwa maana ya content, maudhui ya hotuba ile ndio yanakufanya mtu kuonekana sasa ni bora, mtu wa tofauti, mtu mwenye uwezo, mtu mwenye mambo tofauti tofauti.
Yeah, maudhui, mtu wa tofauti.
Kwa hiyo ukiangalia ile hotuba, ubora wake kwanza kabisa ilijikita katika yale malengo endelevu ya dunia ambayo kwa kiasi kikubwa ndio ajenda kuu, ndio ajenda kuu ya ndio na ndio ajenda kuu ya Umoja wa Mataifa.
Kwa kiasi kikubwa ndio ajenda kuu ya mkutano ule, kwa sababu inaisha 2030 nafikiri kitu kama hicho. Yeah.
Kwa hiyo Mama Samia yeye hakutaka kupiga bra bra, hakutaka kwenda huku na huku. Yaani ingekuwa ni mchezaji wa mpira yuko pale ndani ya 18 tayari analiangalia goli, anapiga pasi moja kwa moja na kufunga tu, sio kuanza kupiga porojo ambazo hazina msingi.
Yeye kazi yake alifunga tu. Yeah. Kwa sababu ukitazama kila alilokuwa analigusa with reference to Tanzania.
Aliongea kwa ufupi.
Nitakupa mfano, alizungumzia swala la usawa wa kijinsia, akasema Tanzania tulipopiga hatua na yeye sasa ndo rais na ni rais mwanamke, kwa hiyo dunia inapaswa kujifunza kwetu. Lakini kwa jambo hili la kuwa rais bora wa saba katika speech, dunia inapaswa kujifunza kwetu zaidi kwamba wanawake wetu si tu kwamba tunawapa nafasi, bali pia ni wanawake competitive dhidi ya wanaume na dhidi ya dunia nzima.
Sahihi.
Lakini mbili, alikuwa anazungumzia masuala ya mazingira, namna gani mazingira yanavyoathiri uchumi, yanavyoathiri usalama, si ndio? Na mwisho wa siku akaiambia dunia namna gani Tanzania inatenga fedha 2% mpaka 3%.
3% ya GDP.
Kwa hiyo hakuwa anazungumza kitu ambacho hakikutekeleza Tanzania. Na kuna watu wanasema sema sijui ya dunia sijui nini, lakini kila alichokizungumza alikuwa akitengeneza tunasema reference, rejea kwa Tanzania, je, kimefanyika, kimewezekana. Lakini tatu, alikuwa alizungumzia masuala ya usalama.
Yes, usalama, lakini pia ikiwepo swala zima la ugonjwa ambao unaitikisa dunia kwa sasa la Uviko 19. Alizungumza vizuri, akatoa mawazo yake yeye kama rais ambaye ana mtizamo wa chanjo ile ambayo inaendelea kutolewa.
Kwa kwanza alisema sisi tumefanya, lakini tuna deficit, yani tuna uhaba wa chanjo kwa sababu mwitikio ni mzuri sana.
Akasema
Lakini mbili, aliambia dunia kwamba ugawaji wa chanjo haukuwa fair kati ya nchi zinazoendelea na mataifa yale yaliyoendelea. Nafikiri tumefanya mjadala mzuri, lakini kutokana na muda tuweke tamati hapa, ila hebu tujaribu kuambia Watanzania ni kitu gani ambacho wanakiona au tunakiona sisi kama wachambuzi na wafuatiliaji wa masuala haya tunaona kwa jambo hili.
Ndio. Wito wangu kwa Watanzania, moja, tumuunge mkono rais wetu, anafanya kazi nzuri. Tumeshaona kwamba si rais tu bora hapa nchini, bali Afrika Mashariki na Kati, Afrika nzima kwa ujumla na duniani.
Dunia nzima.
Ni rais ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo Watanzania wote bila kujali itikadi zetu, tumuunge mkono aendelee kufanya kazi nzuri ambaye anaendelea nayo kufanya hapa nchini.
Katika kuhitimisha hili, mimi niwaambie Watanzania jambo moja. Hakuna nchi nyingine mama isipokuwa Tanzania, na hakuna kilicho bora kwetu zaidi ya Tanzania. Tunaye rais bora anayejidhihirisha kila wakati ubora wake kimataifa na ni bora kwa dunia. Kwa msingi huo ni jambo jema sana kutoa mchango kuuboresha ubora aliokuwa nao rais wetu. Na namba moja amesema ndugu yangu hapa, tumuunge mkono Rais Samia katika kutekeleza majukumu yake. Lakini namba mbili, yeye mwenyewe alishawahi kusema tumshauri, tukosoe na tushauri nini cha kufanya. Tusikosoe tukaishia kupiga bla bla, tukosoe na tuseme nini cha kufanya. Kwa msingi huo, kama Watanzania, mchango mkubwa tulionao sasa ni kuhakikisha kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anaendelea kuwa rais bora duniani kama alivyokwisha kujipambanua.
Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.